Jana mimi nimepata mapato yangu 460,000, lakini mimi kama mchimbaji mdogo mdogo nimepewa fedha ambayo ni taslimu 200,000. 260,000 ikabaki kwenye mapato. Sasa nikashindwa kuelewa kwamba serikali inatutendea nini. Mnunuzi wanayonunua pale wanasema ni serikali, hatambuliki kwamba kota ni nani.
Kiukweli, kiufupi tu huu mgodi unatuumiza sisi wachimbaji wadogo wadogo kwa sababu moja. Kama sisi kipindi mara kwa tumefika hapa tulipata gramu 2. Gramu 2 ukipiga kwa haraka haraka ni 200,000 kama ni 20,000, lakini tulichokipata ni 80,000. Kama yani kwa mauzo yanayouzika hapa, lakini zamani ilikuwa ni 240,000. Tukihoji tunaambiwa kwamba hii ni serikali. Unaona, na serikali kiufupi huwezi kuihoji wewe mwananchi. Ndio maana kama nyewe mlivyokuja hivi mnaturahisishia kuwafikishia wenyewe wa ngazi za juu.
100,000 kama unapata, ina maana wanakata 7,000 ya mrahaba, kuna asilimia 30 ya wenye eneo, kuna asilimia 20 ya kipimo. Sasa ina maana kama ukikata hapa 7,000, hiyo 7,000 ya kwanza, halafu hii 30 ya nani ni 30,000, halafu hii ya wapimaji 20,000, inakuwa jumla 60,000 na kalkuliwa namna hiyo. Ina maana nyinyi mliochimba mnabakia na asilimia 40 ambayo ni shilingi 40,000. Lakini mfumo tuliokuwa nao zamani 30,000. Kwa hiyo wakikata 30,000 wao kwenye laki, wao mnabakiza wanachama 70,000.
Nimeshapima dhahabu hapo zaidi ya mara tatu, ila inapoingia kwenye moto pale, ikimaliza kuchomwa, kuna pepa nyeupe wanaweka kwa ajili ya kuichambua mchanga na yenyewe peke yake. Lakini ule mchanga wanapokuwa wanapembua, kuna vipande fulani vinaingia kwenye ule mchanga. Tunapoviomba sasa vile mchanga kwamba tupewe, wanatunyima na wanavitunza. Yaani kuomba mchanga unaweza ukapigwa na ngumi kabisa za kutosha. Wanatunyima na wanatunza sehemu ule mchanga. Ni sababu gani? Kwa nini wanaung'ang'ania? Kwa nini wasitupatie mchanga wetu? Kuna nini hapo katikati? Hapa hapo ofisini, na maana tunakabidhi dhahabu kwa wale makota. Tukumaliza kwa hapa ile nani dhahabu wanachanganywa wao wanavyojua, halafu inakabidhiwa tena kwa nani? Kwa mpimaji. Kwa hiyo tunaenda kuchukua hela, wakimaliza kupima tunachukua kwa pale kwa mpimaji hela ndio tunachukulia.
Na hela hutakiwi kuuliza uliza kwamba umepana.
Na ukiwaambia kwamba kwa nini mnang'ang'ania huo mchanga, kuna sababu gani? Wanakwambia haistahili ukajua. Wewe jua umechukua dhahabu yako, nenda, mengineo tuachie sisi. Wanakujibu hivyo.
Pewi.
Risiti hatupewi, na wala ukiuliza makato ni shilingi ngapi, wao wanakwambia utakaopewa hela rizikanayo ni hiyo hiyo.
Rizikanayo.
Kiukweli waziri wa madini, yani tunakuomba yani sana utusaidie sana, kwa sababu wachimbaji wadogo wadogo tunanyanyasika, hatupate haki inayotakiwa. Tunanyanyasika unapojaribu kuhoji labda kuhusu uelewa zaidi kuhusu utaratibu, unakaushwa, yani haupati usahihi kamili. Kwa kweli tunaomba tusaidie kwa hilo.
Nimeanza kuishi hapa tangia mwaka 98. Lakini shughuli zangu nilikuwa nikifanyia hapa eneo hili. Nikiwa nikifanya shughuli za kilimo mpaka sasa hivi mahindi yangu haya hapo. Lakini baada ya kuwa nikilima hapa, baadaye ni uvumbuzi ulitokea. Watu wa vipimo walikuja, tukawa tumevumbua dhahabu hapa. Lakini baada ya kuvumbua dhahabu hii, alikuja mtu anasema kwamba ni eneo lake. Nikasema basi kwa kuwa ni eneo lako, tangu nafanya shughuli zangu tangia mwaka 98 mpaka leo hii, basi naomba angalau hata mimi mniangalize kidogo, kwa sababu ndio shughuli zangu za makazi. Lakini sikuweza kupata chochote mpaka sasa hivi unavyoniona hapa, ni mkazi wa hapa, ndio shughuli yangu nilikuwa nafanya mpaka tangia mwaka 98 mpaka leo 2022, ndio akaja maliasili wanasema kwamba ni eneo lao, siruhusi kufanya chochote. Nikamwambia basi kwa kuwa mwekezaji amekuja anasema ni eneo lake, na sijawahi kumuona siku zote nikifanya shughuli zangu hapa, basi aniangalie angalau hata kidogo mimi nikaweza kujikimu. Lakini amekataa kata kata. Mpaka sasa hivi unavyoniona, ukiangalia eneo lote hivi ni mashamba ya watu. Baadaye mtu mmoja akaja hapa akaniuliza, bana, akauliza shamba hili ni la nani? Nikasema ni la kwangu, ukiangalia pote hapa ni mashamba. Akasema sasa mimi nitakutoa hisa. Tukawa tumekubaliana. Baada ya kunitoa hisa, walipokuja watu wa TSF ikaonekana kwamba ni maliasili, nikaambiwa nirudishe zile pesa. Nikawa nimepewa 1,800,000. Nikaambiwa zile pesa zirudishe. Nirudishe 500,000. Hebu jiulize ndugu yangu, tangia mwaka 98 nafanya shughuli hapa za kilimo, maliasili hajawahi kukanyaga hata siku hii. Leo baada ya dhahabu kupatikana, naambiwa eneo hili kwamba ni TSF, huruhusiwi kufanya chochote mapato. Nikamwambia basi sawa, sikatai. Kwa kuwa leo dhahabu imepatikana, hebu naomba basi hata aliyokuja hapa anasema ndio mmiliki, basi angalau niangalie sasa kidogo na mimi nikatafuta angalau maisha mengine. Hebu angalia pote hapa. Nilikuwa nikilima hapa, mahindi mengine yapo chini, lakini mpaka leo hii ndugu yangu unavyoniona hapa niko na yumba yumba.
Nimekamua gramu 19.4.
Na hiyo unasema kwamba pasu kwa pasu, mimi sijui yani kwa sababu gani? 19.4 ni milioni 1 kama na laki 9. Milioni 1 na laki 9, sisi tuliopewa hela ni laki 9 tu. Sasa nikajua hii milioni 1 na elfu 40 ilienda wapi? Hata makato ya haya pasu kwa pasu mimi sijajua kama ni pasu kwa pasu, sababu watu wanakadiriana tu kutokana na mtu. Sasa gramu 19.4 ni milioni 1 na laki 9 na elfu 40, ila sikupewa kati kwa kati, nilichopewa nilipewa 900,000 tu moja. Kwa hawa watu hakuna mfumo kabisa endelevu ambao tunajua kwamba sisi labda kwamba umelipia ushuru ndio, kila kitu ni sawa ndio, bado tatizo ni ile ile tu, kwa sababu kama mchanga tunapima, huu mchanga tunamaliza kupima tunaenda kulipia adhabu mapato pale. Huu mchanga unaobaki unakuwa tayari umeshalipiwa. Sasa tunaambiwa kwamba huu mchanga tukubebe tuende tukauchenjue huko Miaroni, wanakataa bado. Sasa sijajua shida ni nini.
Ndani hiyo ya gramu 1 nikaenda kuuza. Kabla ya kuuza ikapitishwa kwanza dhahabu yangu kwenye moto. Ilipopita kwenye moto ikaingia kwenye kinu, ikatwanga twangwa, alafu kwa baadaye ndio ikapimwa. Hata kipimo chenyewe hakieleweki. Haya, nikakubali tu ndani na kipimo chao hicho. Kwa baadaye ndani ya 100,000 nikapewa shilingi 40,000. Ile 60 ikabaki kwao. Niliambiwa hiyo 60,000 ni ya makato ndani ya serikali jumla na kipimo. Sasa zaidi ya pale sikuendelea kuhoji, make hiyo iliyosimamia ndiyo serikali. Mkizidi kuwahoji unaitwa polisi.